Niambie kuhusiana na kauli ambayo nilisikia pia kupitia kwa diwani kupitia kata ya Mtoni Bernard Mwakyembe alizungumza kwamba 2000 na kwanza hii kauli ya Zitto kusema kwamba Zanzibar sasa hivi chama kikuu cha upinzani ni ACT Wazalendo.
Litatimka.
Bernard Mwakyembe alisema ni kwamba ni sawa sana kujidanganya nyinyi ACT kwa sababu bado hamna zile uthibitisho kwamba nyinyi ni chama kikuu cha upinzani kwa kule Zanzibar, au kwa sababu ya huyo maalimu ambaye amekuja kutokea ACT, kutokea CUF na kuja ACT. Lakini alisema 2020 anasema anaithibitisha hii Zitto kama atafanikiwa kupata diwani, I mean serikali ya mtaa 2019 hii atafanikiwa kupata angalau hata serikali ya mtaa huu mmoja Temeke, basi Zitto atakuwa ni mwanaume, lakini ana uhakika hatopata.
Kwanza sistahili kumjibu Bernard Mwakyembe, na amekuwa akizungumza, nafahamu anachotaka Mwakyembe. Ni vijana wajasiriamali wa kisiasa. Alikuwa Chadema akaenda CCM kwa sababu zisizoeleweka. Kwa hiyo anadandia hoja. Hoja yoyote akisikia anaiparamia, hasa za viongozi wakubwa, akitarajia pangine siku moja kiongozi mkubwa atampa attention ili akue katika ujasiriamali wa kisiasa. Naelewa ni kijana huyu anapambana. Sasa ukiingia katika hoja za ujasiriamali wa kisiasa kuzijibu, na mimi nitapoteza heshima yangu kama msemaji wa nini wa chama. Kwa hiyo hoja nyingi zilizosemwa hapo ni propaganda ambazo zitaharibu mjadala tunaofanya. Zitto hatopata diwani. Zitto amepata madiwani akiwa chama kipya kabisa. Chama hiki kimeanzishwa tarehe 5 mwezi wa 5 2014, kimeingia serikali za mitaa, imepata vijiji na vitongoji. Unazungumzia sasa hatopata. Kwa mimi nadhani ni hoja ambazo tukizi entertain tutakuwa tunaushamirisha ujasiriamali wa kisiasa. Dawa ya ujasiriamali wa kisiasa ni kukaa kimya mpaka pale watapokuja na hoja za kimjadala. Kwa mfano, angekuja na facts kwamba mimi nadhani Zitto na chama chake wanataka kuwa wapinzani wakuu Zanzibar na wanataka kushinda Temeke, kushinda Kigoma. Kigoma kuna hili limetokea, Temeke kuna hili limetokea, Zanzibar kuna hili limetokea. Linajenga hitimisho kwamba hawezi kuambua kitu. Lakini kupalamia, ukiona mtu kila jambo analipalamia, kila siku, kila jambo, kila jambo analipalamia, huyo anataka kukwea rada. Sasa mimi siwezi kuwa mpandisha rada. Wakati ule namshtaki Rais Magufuli amekuja, Zitto kila akisema amekuja, anadhani ipo siku tunaweza kurespond. Mimi siwezi, kwa heshima yangu, na ndugu Dani, wewe ni ndugu yangu sana, ni mwandishi, una uhuru, lakini sitomjibu Mwakyembe kwenye hoja hata moja, kwa sababu ni hoja za kijasiriamali kisiasa. Tutakuza vijana hawa, vijana ambao wanarukia rukia tu, wanakosea heshima viongozi, wanarukia rukia kila kitu. Tutakuza, mwishowe siasa zetu zitageuka kuwa siasa za kijasiriamali na za kishuhuzi.
Okay, asante kwa kuweza kuchagua kilicho bora zaidi. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini bado naendelea kukuhimiza kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho utakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Naamini utakuwa umeenjoy na umemsikia pia katibu wa itikadi na uenezi kupitia chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu. Shukrani pia sana.
Chama kikuu cha upinzani Zanzibar na chama muhimu katika kuchora ramani ya urais mwaka 2020 Jamhuri ya Muungano.
Na chama kinachoshusha Tanga na kupandisha Tanga pia.
Ndio. Utuchangie kadi.
Shukrani sana.